Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Chama cha wanawake wahasibu waliosajiliwa Tanzania TAWCA kimefanya mkutano wake wa 8 wa uongozi kwa wanawake sambamba na sherehe za kutimiza miaka 10 tangu kuanzishwa kwake mwaka 2015. Mkutano huo umebeba kauli mbiu isemayo kuwezesha viongozi kuchochea mabadiliko. Akizungumza katika mkutano huo, mkurugenzi wa TAWCA CPA Tumaini Lawrence amesema kwamba lengo kuu la mkutano huo ni kuhamasisha wanawake wengi kuingia kwenye taaluma ya uhasibu, huku akibainisha kuwa idadi ya wanawake kwenye fani hiyo imeongezeka kutoka asilimia 23 hadi kufikia asilimia 34 katika kipindi cha miaka 10.
Jina langu ninaitwa CPA Tumaini Lawrence, ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanawake Wahasibu na ni mkurugenzi wa kwanza wa Chama cha Wanawake Wahasibu Tanzania. Na leo hii tuko hapa tunasherehekea miaka 10 wa kuanzishwa kwa Chama cha Wanawake Wahasibu, na malengo makubwa ya chama hiki ilikuwa ni kuhamasisha wanawake wengi kuingia kwenye fani ya uhasibu. Kama mnavyofahamu, fani ya uhasibu inahusu mahesabu. Kwa hiyo wanawake walikuwa wachache sana kwenye fani yetu, na tumeona matokeo tangia tumeanza juhudi kama Chama cha Wanawake Wahasibu, idadi ya wanawake wahasibu imeongezeka kutoka asilimia 23 na leo tunaongea idadi ya wanawake wahasibu ambao tunawaita wahasibu nchi nzima wanaotambulika na NBAA imefika asilimia 34. So tumeongeza kwa asilimia 11 kwa sasa hivi. Sio juhudi za TAWCA peke yake, pamoja na wadau wengine, lakini tumekuwa na mchango mkubwa sana na kutoa hamasa, kwa sababu tumekuweko kuanzia kwenye mashule kuhamasisha watoto wa kike kufanya vizuri kwenye mahesabu. TAWCA tumeplay nafasi kubwa sana, ndio maana naona tunaenda mashuleni kila mwaka, huwa tuna mradi wa kupeleka vitabu shuleni, lakini pia tunazungumza na watoto wa kike, wakati huo huo tunazungumza na watoto wa kiume, na watoto wa kike wanahamasika kwa zaidi, na tunaona sasa hivi hata NBAA kama mmemsikia hapo ndani amesema kwenye graduation ya mwaka huu wahasibu walikuwa wanawake asilimia 51, wanaume 49. Kwa hiyo inaonyesha kwa kasi kwamba wanawake wamehamasika kwamba hii fani ya uhasibu kama ametuona wanawake wengine tumefanya, basi mtu yoyote anaweza akafanya vizuri. Lakini tunayo malengo mengi kama Chama cha Wanawake Wahasibu. Tulitaka kuiambia jamii pia kwamba mhasibu sio mtu anayekaa ofisini na kusaini tu labda malipo. Tunao mchango mkubwa sana. Mhasibu akitumika kwenye jamii anaweza kaleta mabadiliko makubwa sana, kwa sababu hakuna nchi ambayo itaendelea kama tuna wahasibu ambao hawajui kutunza rasilimali za nchi. Naamini sisi kama wahasibu tumeaminiwa na serikali, lakini pia tumeaminiwa na mashirika yetu kutunza rasilimali za nchi yetu. Kwa hiyo mhasibu ana play nafasi kubwa sana, na uwepo wa Chama cha Wanawake Wahasibu tunajitahidi sana kuongea na wanawake wahasibu wafanye kazi zao kwa ufasaha kama taifa linawategemea.
Kwa upande wake, naibu gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Sauda Msemo amepongeza juhudi za chama hicho, akisema mafunzo hayo yanatoa chachu kubwa kwa wanawake kushiriki kikamilifu katika sekta rasmi ya kifedha na kusaidia kukuza uchumi wa nchi.
Tunaona ufanisi unaongezeka, awareness inakuwa kubwa kwa wanawake wahasibu Tanzania, lakini pia kwa namna ambavyo wanakuwa wanawafikia wanawake wajasiriamali mbalimbali, kuwafanyia mafunzo ya masuala ya fedha, financial literacy, inasaidia sana kuongeza uelewa, lakini pia inasaidia kuleta chachu katika kuona wanawake wengi zaidi wakiingia katika huduma rasmi za kifedha. Kwa hiyo jitihada hizi tunazipongeza kwa sababu Benki Kuu ya Tanzania pia tunafanya jitihada kutoa mafunzo mbalimbali kuwafikia Watanzania walio wengi wakiwemo wanawake. Kwa hiyo jitihada hizi tunapounga mikono na taasisi hii ya wahasibu Tanzania, wanawake wahasibu Tanzania, tunaona kwamba tutaweza kufikia malengo hayo kwa haraka zaidi.
Naitwa CPA Aquilina John Kirita, ni mmoja kati ya waanzilishi wa Chama cha Wanawake Wahasibu TAWCA ambacho kilianzishwa na wanachama 18, lakini sasa hivi tuko zaidi ya wanachama 1000 na ni hatua kubwa tumepiga.
Lengo kubwa pia ni kuwamotivate wanawake wahasibu ambao zamani ulikuwa unaona idadi yao ilikuwa ni ndogo sana, hasa kwa masomo ya biashara, kwa sababu wanawake walikuwa na ile tendency ya kusema kwamba hesabu ni ngumu, hesabu ni za wanawake. Lakini sasa hivi wanawake wamechukua nafasi kubwa za uongozi haswa kwenye taasisi hizi za fedha. Chama cha Wanawake Wahasibu TAWCA kinafanya mambo mengi sana, haswa kuwa inspire wanafunzi katika shule za sekondari na vyuo, wanafunzi wanawake, ili waweze kujiunga na masomo haya ya biashara. Lakini pia inatoa elimu ya biashara kwa wajasiriamali wadogo, jinsi ya kutunza hesabu zao, kopo yao, ambayo mpaka sasa hivi imeonyesha improvement kubwa sana.
Mkutano huo umehudhuriwa na wanawake kutoka kada mbalimbali wakiwemo wanafunzi wa taaluma ya fedha na uongozi wa taasisi, kukiwa na jukwaa muhimu la kujadili nafasi ya mwanamke katika uongozi wa kifedha na maendeleo ya taifa. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.